AMBOKILE, habari.
Safi kabisa.
Umeona mbunge la wananchi dhidi ya Mbeya City?
Yeah, ni kweli nimeona mechi imekuwa ni nzuri hasa kwa mabingwa watetezi Yanga Afrika kuendelea kutuma message kwamba Yanga inataka ubingwa kwa mara ya tano mfululizo. Na ndio maana ni moja kati ya timu ambayo inaongoza kwenye kila kitu. Yanga ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi katika michezo kadhaa kuliko timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni ujumbe tosha kwamba Yanga imerejea na inataka ubingwa. Imekuwa serious, inataka ubingwa kweli.
Kwani wengine hawahitaji ubingwa?
Sasa tafsiri halisi ya kuhitaji ubingwa ni matokeo. Unapata matokeo aina gani? Kama unaongoza kwa sare na suluhu za kumwaga, kama unakosa nafasi za kumwaga, huwezi kuwa bingwa. Na ndio maana leo Young Africans wametumia nafasi ambazo wamekwenda kuzitengeneza. Maana yake nini? Wanataka ubingwa wa ligi kuu kwa udi na uvumba, wanataka. Hii ni message tosha. Yeah.
ALAN OKELLO kwenye kile kibubu cha asisti anazidi kuongeza namba. Watu kuna kipindi alivyokuwa anakuja kuna namna hivi kama walimkatia tamaa. Sasa hivi kiwango chake unakionaje?
Of course ALAN OKELLO anazidi kutoa elimu kama si shamba darasa kwa wachambuzi, lakini pia anatoa elimu kwa wachezaji wote ambao wameingia dirisha dogo kwamba mchezaji anayecheza katika eneo lake anapaswa kuwaje. Ukiangalia mpaka dakika hii katika dirisha dogo amekuwa akiongoza kwa assist mpaka hivi sasa. Maana yake nini? Ni tafsiri halisi kwamba huyu ni mchezaji bora. ALAN OKELLO anamfundisha Libasse GUEYE. ALAN OKELLO anamfundisha OURA. ALAN OKELLO anamfundisha nani huyo? Elie Mpanzu. Anamfundisha Loemba. Wanapaswa kuifanyeje timu? Kumbuka wale wote ni attacking midfielder. Kwa hiki ambacho anachokifanya sio kwa bahati mbaya, ni quality. Na ndio maana mapema nikasema mimi baada ya kumuona ALAN OKELLO kwenye CHAN na nikamwona kwenye AFCON, licha kwa Uganda wakufanya vizuri sana na wao, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna kitu ambacho mimi nilikiona nikasema mapema ALAN OKELLO ni adaptation period tu ya muda mrefu na mfupi. Akishazoea mazingira, hili ni balaa jipya mjini, na ndicho ambacho kimeanza kutokea. Hivi wewe Libasse GUEYE na ALAN OKELLO unaondokana nani wewe Latifu?
Nabaki katikati hapo.
Katikati kwa sababu gani? Mpira ni science, nyosha maelezo. Katikati unafanya nini?
Au nitaenda na GUEYE?
Kwa takwimu zipi? Kwa takwimu gani?
Si wenyewe wanasema balaa jipya pia.
Lipi?
Nakimbia sana.
Maanake mchezaji unamjaji kwa takwimu. Amefanya nini? Sawa, kuna uwezo wa mchezaji kuwepo kiwanjani, si ndio? Hata kama hajafunga, lakini mwisho wa siku timu inapata nini? Ziko mechi ambazo Yanga, amini Simba imeshindwa kupata matokeo chanya kwa sababu ya kukosa nafasi. Zipo mechi ambazo Simba haijapata matokeo chanya kwa sababu ya selfishness ya wachezaji. Unaelewa vizuri, sehemu ya kuachia uachii. Lakini kwa ALAN OKELLO anagawa upendo.
Kiufupi ni mwalimu.
Yes, anatoa shamba darasa kwa washambuliaji wote ambao wameingia dirisha dogo ligi kuu soka Tanzania. Huo ndio uhalisia.
Tofauti ya kimbinu ya mchezo wa kwanza, duru la kwanza ambapo Young Africans na Mbeya City waliweza kutoka bila bila, leo wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 6, ni upi?
Nachoweza kusema utofauti ni kwamba benchi la ufundi cha kwanza, kumbuka Yanga ambayo ilitoa suluhu na Mbeya City ilikuwa chini ya kocha Romain Folz. Ukiangalia Yanga wamefanya tathmini kubwa sana kuwasoma Mbeya City wana ubora katika maeneo gani. Ukweli usiopingika, moja kati ya timu ambayo inachechemea ligi kuu soka Tanzania kwa sasa ni pamoja na Mbeya City. Licha kuwa imejipambanua kidogo chini ya kocha Mecky Maxime, lakini ukweli usiopingika, mahesabu mazuri ya benchi la ufundi la Yanga wamewafanya Mbeya City kukosa utulivu kwenye eneo lao la kuanzisha kila kitu, wakakosa hii leo. Na ndio maana ukaona kipindi cha kwanza Mbeya City hata on target hawakupata. Sio kwa bahati mbaya, ni kazi bora ya benchi la ufundi kuwasoma Mbeya City wanachezaje, nani ni mchezaji hatari. Hapa wametoa shamba darasa kubwa kabisa hapa, kubwa kabisa, na ndio maana ukaiona leo Mbeya City. Hii Mbeya City haijapigwa tu kwa bahati mbaya, imefungwa kutokana na quality ya Yanga ambayo Yanga wamewasoma Mbeya City wana ubora gani. Kumbuka mechi ya awali Yanga Africans walikosa nafasi sana kuliko Mbeya City. Haimaanishi kwamba Yanga kupata suluhu kule Mbeya walicheza hovyo, ila walikosa nafasi, wachezaji walikosa composure, sawa, kwenye 18 yard. Ukiangalia leo wamekuja kufanya maboresho makubwa kwamba kwenye 18 yard wanakushona. Na hapa bahati mbaya tu kwa sababu Yanga second half wakaja kufanya mazoezi. Unaelewa vizuri?
Wamekaja kufanya mazoezi.
Kuna mechi baada ya mechi hii. Ndicho ambacho ameamua kukifanya. Lakini kama Yanga wangeongeza determination, huu ulikuwa ni msiba wa nchi.
Yani baada ya
Yaani kipindi cha kwanza baada ya kuona Yanga wamepata goli 5, kipindi cha pili wakaanza kufanya mazoezi.
Gonga pasi za kutosha. Kwa nini? Wanajua safari ya ligi ni ndefu. Hii sio knockout stage. Kumbuka kuna mashindano ya Muungano. Wakirejea wana mechi ya dabi. Walichokuwa wakifanya, walichokuwa nakitafuta wamekipata, goli 5 kono la nyani. Why wakaamua kucheza sasa soft football. Ndicho ambacho kimeonekana.